Kwenye mabadiliko hayo ambayo yamefanywa hii leo na Rais Mwai Kibaki kwa mashauriano na Waziri Mkuu Raila Odinga, mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito sasa ndiye waziri mpya wa usalama wa ndani kuchukua mahali pake mwenda zake Profesa George Saitoti aliyeaga dunia katika ajali ya ndege miezi kadhaa iliyopita. Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba naye ataanza kupeperusha bendera kama waziri wa michezo, wizara aliyokuwa akishikilia Paul Otuoma, mbunge wa Funyula, ambaye sasa ndiye waziri mpya wa serikali za wilaya.
Honorable Godana's constituency is in Galole.
Wadhifa wa waziri wa usalama wa ndani umekuwa ukishikiliwa na waziri wa ulinzi Yusuf Haji kama kaimu, ambaye alikuwa amepigiwa upatu wa kutoa wizara hii, isipokuwa hivi majuzi amejipata katika nipe nikupe na mbunge wa Galole Dhadho Godana kuhusiana na kiini cha mashambulizi ya kikabila eneo la Tana Delta. Mbunge wa Kilgoris Gideon Konchela pia alikuwa amependekezwa kwa wadhifa huu. Sasa ni wazi kuwa vinara wakuu serikalini wamehakikisha kuwa wizara hii inashikiliwa na kiongozi kutoka jamii ya Wamasai alikokuwa akitoka mwenda zake Saitoti aliyekuwa waziri wa usalama kabla kifo chake. Jambo lingine muhimu la kuzingatiwa kuhusiana na mabadiliko haya ni namna Waziri Mkuu Raila Odinga alivyomzawadi mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba ambaye amekuwa mfuasi wake sugu katika eneo la magharibi mwa Kenya. Isitoshe, amemzawadi pia Paul Otuoma na wizara yenye ushawishi ya serikali za wilaya iliyokuwa ikishikiliwa na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi aliyekigura chama cha ODM. Wachanganuzi wa kisiasa wanachukulia kuwa ni hatua ya kushawishi kura ya jamii ya Luhya kukabiliana na mpinzani wake eneo hilo Mudavadi. Mabadiliko mengine yaliyofanyika ni uteuzi wa mbunge wa Gwasi John Mbadi kama waziri msaidizi katika afisi ya waziri mkuu kuchukua mahali pake mbunge wa Kanduyi Alfred Khang'ati aliyeteuliwa kuwa waziri msaidizi katika wizara ya usalama wa ndani iliyokuwa ikishikiliwa na mwenda zake Orwa Ojode aliyeaga katika ajali ya helikopta. Mbunge wa Mugirango Magharibi Daktari James Gesami amerejeshwa kwa wadhifa wake wa awali wa waziri msaidizi katika wizara ya afya ya umma, wadhifa aliolazimika kujiuzulu baada ya kukabiliwa na tuhuma za ufisadi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.